Mwaka mpya hawezi ukatugombanisha mimi na mume wangu kisa watoto hawajavaa. Ila mimi nitazari kawapa pole wanawake wenzangu ambao wanawagombanisha wanaume zao kwa kukosa kuwavalisha watoto wao kwenye mwaka mpya. Isiwe sababu ya mwaka mpya ndo uwe kielelezo cha kumweka mwanaume wako fujo. Hapana, mimi kama mimi siwezi nikapendezwa na hilo. Ndo ujumbe ambao nitazani kuwapatisha wanawake wenzangu, wazazi wenzangu, waangalie kitu kama hicho kuhusiana na wanaume zao.
Tukiwa tukimalizia mwaka wa 2023, tukiwa tuko mwezi wa 12 tarehe 29 kwa leo. Bani, sasa hivi familia nyingi zinataka kugombana kwa sababu ya watoto kutokuuziwa nguo zao za nani za mwaka mpya. Je, inakuwaje? Hapa tumekutana na Queen ambao wa Keyboys Music, kama unakumbuka kwenye ngoma ya Amai Amai Mbokolele Boko, ndio tumekutana naye hapa Queen Tuza. Tunapiga naye story kubwa mitatu kuhusu je, ni halali ndio kuvunjika kwa sababu ya mwaka mpya au bonani? Mrembo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Inakuwaje hivyo?
Sisi tuko poa tu.
Siku hizi upo kimya sana kwenye muziki, inakuwaje?
Kawaida.
Kawaida. Mbona unapotea vipi? Au mume wako vipi amekwambia eti masuala ya muziki achana naye?
Nishakuwa mwanamke kuolewa, mume wangu amenikataza.
Mtu sumu.
Yeah.
Na kwenye nyumba na maziwa.
Ndio.
Bali kweli. Vipi sasa hivi changamoto za sasa hivi hapa nyumbani kwetu kwamba sasa hivi mtoto kama hajavaa nguo ya mwaka mpya ni bonani, yaani tuseme mke na mume sasa hivi hawaelewani. Inakuwaje wewe kama mzazi? Sasa hivi watoto wangapi?
Sasa hivi mimi na watoto watano.
Yeah. Ndio nao kabisa.
Ndo wanangu.
Sasa hivi changamoto za mume wako kuuzia nani watoto vitu vya mwaka mpya ni bora nani? Wewe kama mzazi unachukuliaje ile swala?
Mimi nimeliona la kawaida. Sababu huu mwaka mpya hawezi ukatugombanisha mimi na mume wangu kisa watoto hawajavaa. Ila mimi nitazari kawapa pole wanawake wenzangu ambao wanawagombanisha wanaume zao kwa kukosa kuwavalisha watoto wao kwenye mwaka mpya. Ila mimi nitazani kawaambia wamuombe Mungu, cha kwanza wamefika salama. Walio wengi wamebadilishwa majina
Mtu nani wale wengi?
marehemu. Wanaitwa wa marehemu, lakini wenyewe washukuru wamepata fursa ya kuona mwaka mpya ya kuwagombanisha wanaume zao kwa sababu hawajawanunulia watoto zao nguo. Ndio hivyo. Lakini niliwaambia tu bora wale wamefika salama. Ndio hivyo.
Watoto wako utawaambiaje?
Watoto wangu mimi nitawaambia bora uzima. Cha kwanza wamefika kwenye mwaka mpya. Na cha pili mimi nitawaweka ndani, nitawawashia TV, niweke ndani, waangalie TV, niwapikie wale.
Wenzako utawashauri vipi kuhusu mwaka mpya?
Sawa, mimi kama mimi kwa upande wangu nitaweza nikawashauria wanawake wenzangu, mwanaume wako kama amekosa, so umgombanishe. Na kama amepata, haya mtapata nyote.
Mimi wapatie hao.
Ndiyo, isiwe sababu ya mwaka mpya ndo uwe kielelezo cha kumweka mwanaume wako fujo. Hapana, mimi kama mimi siwezi nikapendezwa na hilo. Ndo ujumbe ambao nitaweza nikawapatisha wanawake wenzangu, wazazi wenzangu, waangalie kitu kama hicho kuhusiana na wanaume zao.
Kwa hizi tabia za watu walioko mlima mamtoni, Marekani, Kanada, wapi, mwaka mzima cha kutumia hata 100, lakini ikifika mwaka mpya sasa ndio kutumia 40,000 elfu ngapi ili upoteze mawazo. Hizo tabia za watu wa Marekani unachukua hizo kama hizo.
Cha kwanza mimi nitaweza nikawaambia watu wa Marekani. Mtu wa Marekani kuna ambao walienda bado ni watoto, hawajaenda kwa fomu. Na kuna wengine wameenda kwa fomu. Unaona? Akikutumia hiyo 40, shukuru Mungu. Sababu cha kwanza hujui kazi anayoifanya. Unaona? Labda amepewa kazi ya kuosha maiti huko. Alafu unakuja kumwambia 40 ni ndogo, 50 ni ndogo, 100,000 ni ndogo. Mimi hicho kitu siwezi nikapendezwa nacho. Na bahati nzuri hakuna anayeenda Marekani kwa hela zake. Anaenda kwa fomu, ni saini tu na mdomo. Ataenda kujionea mwenyewe. Labda kwa wale ambao wana tokeni Na wao ambao wanakuja siku hizi wa Bunagana ndio ambao wakasumbua zaidi sana. Kwa sisi ambao tunaform. Mimi siwezi nikapendezwa na kitu kama hichi. Ni kushukuru Mungu, akikutumia 40 unamshukuru Mungu, ndio hivyo.
Ushawahi kubahatika kupeleka mimi Marekani?
Mimi ndio.
Ushawahi kupeleka? Sasa hivi anajali watoto ni
Ni bangi tu.
bangi tu.
Yeah.
Yaani bangi wana inajali kutumia hela ni
Kama mimi kwa mwaka huu hajanitumia hela, na ndio kwa maana nimewapatisha wanawake wenzangu, poleni sana. Sababu cha kwanza mimi ni kitu ambacho kimenipitia ndani ya nyumba yangu. Mimi nina mume Marekani, lakini mume wangu mimi hajanitumia hela. Lakini sijaona budi. Lakini mimi nimewaambia wanangu, mshukuru tu mmeona mwaka mpya, mmekaa salama. Ndio hivyo.
kabisa kabisa.
Kabisa.